Tu kwa Mwenyezi Mungu, basi ndo hicho kikubwa. Lakini gepu ni kubwa tu.
Pengine alikwambia nini hasa kabla yeye kuondoka? Naamini ulikopo naye hata siku za mwisho mwisho kwa.
Akaniambia Babu Idi na kwa msemo wake mmoja ananifahamu sana kuliko hata inawezekana kuliko hata bi mkubwa wangu, lakini ananifahamu zaidi, na kweli huo ndo ukweli. Kwa hiyo akaniambia nimekuwa sasa nipunguze kudeka, nipunguze kujichukulia, bado tena kijana, unajua zile kukua, ulimwengu hauko hivyo ambavyo unasema wewe, ulimwengu ni mkatili kuliko unavyofikiria. Akaniambia nakujua Idrisa unadeka sana.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye exclusive interview bana. Leo niko na Idris Kitaa bana, huyu ni mmoja wa watangazaji bora kabisa wa vipindi vya mchana. Yuko hapa Wasafi Mashamsham, kwa ni moja ya mwanafamilia yetu mzuri sana ambaye tulikuwa tukizungumza naye mambo mengi sana anapokuwa anatokea. Blaza, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Kwema, lakini
Alhamdulillah, Mungu ni mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo tunapambana na maisha, tunapambana na ulimwengu, ndo ulimwengu wa kwetu tena. Kwa hiyo jukumu ni kupambana.
siku nyingi kweli hatujaongea baada ya kutokea matatizo hapa katikati ya dada yetu kutangulia.
Yeah.
Nikasema ngoja nikupe kwanza space ndugu yangu, tutapata muda mzuri wa kuzungumza pia.
Ya kabisa, tuendelee kuomba dua, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni somo kwetu ambao tumebaki kwamba kwa namna yoyote ile, manake ulimwengu tena si wa kwetu, kwamba siku zetu za kufariki zinakaribia kila siku, na ni kwamba kifo kinatufuata sisi, umenielewa vizuri. Kwa hiyo msiba umetushtua, lakini pia umetukumbusha kwamba haijalishi wewe ni nani, ukifika muda wako utaondoka. Kwa hiyo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumwombea dua dada, na sisi pia tuendelee kujiombea, basi inshallah ikitokea itukute tukiwa na amali nzuri inshallah.
Kwa sababu sikukutana na wewe juzi pale kwenye 40, tukaongea sana. Ilikuwa ni 40 yake dada yetu, na hizi siku 40 hasa kwa mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi, zimekuwa ni siku za namna gani hasa kwako?
Ni siku nzito, siku nzito, siku zenye changamoto nyingi. Asalamu alaykum jamani. Nakuja huko msikiri. Kwa ni siku zenye changamoto, siku zenye vitu vingi, siku zenye mangamngam, siku zenye ups and down, siku zenye maneno pia, ushanifahamu vizuri kwa maana kwamba ndugu yangu tulikuwa tumekaa tumefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni namuna na kama kijana pia na refresh vipi ubongo wangu kuweza kurudi katika hali yangu ya kawaida, lakini pia siku za mashambulizi hapo hapo, umeshanifahamu vizuri, siku 40 za vitu vingi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nafanyisha na kingunge ngombali mwilu, kwa mambo yote tunavuka na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Hivi ukiacha yeye alikuwa ni kiongozi hasa kwenye kipindi. Alikuwa ni dada ambaye unapokuwa labda una tatizo ni mtu ambaye anakufahamu kwa mengi pia. Nataka nifahamu kutokuwepo kwenye kipindi hasa kwako wewe kama mtangazaji ambaye pia ni mtu ambaye umetoka naye sehemu moja kuja hapa, imekuwaje hasa kuihandle hiyo?
Ndo nasema situation ni ngumu, lakini mwisho wa siku nakaa na watu na nishukuru pia uongozi wangu kanijengea kwamba bwana ni mambo ya ndo mambo ya dunia yalivyo, maanake huwezi tena ukaacha kuendelea na shughuli kwa sababu unajua tena lakini ndo ni ngumu. Alikuwa as a sister, alikuwa anajua vitu vyangu vingi, siri zangu nyingi, vitu vingi nilikuwa na rahisi kushare na yeye kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ameondoka, basi kikubwa ni tumwombe tu kwa Mwenyezi Mungu, basi ndo hicho kikubwa. Lakini gepu ni kubwa tu.
Pengine alikwambia nini hasa kabla yeye kuondoka? Naamini ulikopo naye hata siku za mwisho mwisho kwa.
Akaniambia Babu Idi na kwa msemo wake mmoja ananifahamu sana kuliko hata inawezekana kuliko hata bi mkubwa wangu, lakini ananifahamu zaidi, na kweli huo ndo ukweli. Kwa hiyo akaniambia nimekuwa sasa nipunguze kudeka, nipunguze kujichukulia, bado tena kijana, unajua zile kukua, ulimwengu hauko hivyo ambavyo unasema wewe, ulimwengu ni mkatili kuliko unavyofikiria. Akaniambia nakujua Idrisa unadeka sana, nikitangulia utapata tabu. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho nakikumbuka kwa sababu mimi na yani na ile kudeka, unajua zile ya.
Naamini kwenye kazi kuna changamoto aga zikosekane pia. Unapokutana na changamoto hasa kwa mfano kama hizo, labda dada katangulia, sister kaondoka, unakuta labda kuna mtu anafanya hiki anaongea hiki na nini. Kwako wewe hasa vitu kama hivi unavyo overcome vipi hasa kuvi maintain kwamba pamoja na kwamba dada kaondoka, hizi changamoto pia zikija hata mimi naweza kuzipambana nazo. Ikitokea kwa mfano kama kuna mtu labda anakufanyia kitu moja ambacho sio kizuri, kwako wewe hasa wago unafanya nini hasa ili kuweza kuviepuka vitu kama hivi?
Alhamdulillah ni ukomavu, au sio? Ni ukomavu na Mwenyezi Mungu siku zote kama wewe una nia yako safi, Mwenyezi Mungu waga anakufunulia yale ambayo unajua zile. Na yapo maneno hata kabla marehemu hajafariki, vitu ni vingi, ushanifahamu vizuri, lakini kinachotakiwa kwenye shughuli zozote hata katika maisha ya kawaida ni ukomavu, na mwisho wa siku na nimekomaa kweli kweli haswa. Kwa hiyo alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, ushanifahamu vizuri. Lakini Mtume pia kakataza unyonge kupitiliza, Mtume kaukataza. Kwa hiyo kama mtu mwenyewe una mudu wewe unaruka naye tu, umeshanifahamu vizuri. Sasa Victor ndugu yangu, kama nikiona kabisa ulipofikia sasa nikiisha kwa hiyo unaruka naye. Kwa hiyo sometimes unyonge ujue unyonge hautakiwi, ushanifahamu vizuri. Unyonge ni kitu kibaya, utamwachia Mungu vitu vingapi? Kwa sababu hapo ushamuomba nyumba, ushamuomba magari, ushamuomba vitu vingi tena hata mambo mengine. Kwa hiyo kuna husda zinakuja kwa sababu sisi ni vijana tunatafuta, mwingine hajui safari yako, mwingine anachukulia tu kwamba safari yako ni ya kawaida, labda uko unafanya hiki kwa ajili umependelewa hivi na nini, unajua zile. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, ndo ulimwengu ndo uko hivyo, hata katika majumba tunayoishi nini nini nini, unajua zile ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo neno zuri ni kwamba mtu akiruka ruka naye pia, simwache Mungu, unyonge hautakiwi.
Usimwachie Mungu kila kitu. Au ndo jisaidie na mimi nitakusaidia.
Ndio maana ushangaa kwa kusema kwamba Answar Sunna wanacheza kale eti. Kwa hiyo yani maana ukishinda utapigana, ukishinda kupigana nitafanya hivi. Kwa hiyo jukumu ni kwamba unyonge vya kupitiliza sio kitu kizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matatizo yapo kwenye dunia, ndo ulimwengu kama ambavyo nimesema, na changamoto zipo kwenye dunia, ndo tunaishi, watu na viatu ndo hao, ndo binadamu. Nikimbilie wapi? Nikaishi polini au ukaishi wapi? Ushanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo kimsingi wewe dili naye, yani nobody anaweza akaja akasema kurekebisha maisha yako, au sio? Yeah.
Hivi Diamond alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wana ukaribu wa karibu sana na marehemu Dida. Na hata alivyotangulia uliona namna gani ambavyo alikuwa ana share na nini kwenye mitandao, hakujificha mpaka alitoa na machozi pia. Pengine baada ya kuondoka hasa mtu ambaye alikuwa karibu yake alikwambia nini hasa, labda alikuita mkazungumza na nini kuhusiana na hii?
Ni kwamba bosi mpaka leo yeye mwenyewe pia bado yani kama mimi nilivyo, mimi ninavyoamini kwamba marehemu kasafiri atarudi, ni kama hata bosi naye ana hiyo hali, sio yeye peke yake, pia hata viongozi wetu wengine pia, manake imekuja kwa haraka sana, imekuja kwa ghafla sana. Hata mimi bado yani kuna muda, kuna mtu leo alishare asubuhi clip nikiziona, yani naona mbona basi chuma labda kimeenda tu foshani hapo kitarudi nini na nini. Kwa hiyo boss naye ipo imemweka vile. Kwa hiyo hatukuongea, lakini kikubwa ni kupambana, kwa sababu mwisho wa siku ndo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu katupa funzo kwamba mtu wenu wa karibu unavyomuona, unajua ukipata msiba wako wa karibu ndo unajua kabisa kwamba ulimwengu kweli sio wa kwetu. Naam.
Okay. Kuna zile ambazo kwa nasema labda watu wanataka aletwe mtu mwingine hapa. Nilikuwa nasikia Mama Masa atakuwa awepo kwenye kipindi. Tetesi ni nyingi, umeona watu wanataja watu tofauti tofauti, Dr. Kumbuka nani. Kwenye hizi taarifa zikoje hasa kwenye kama mtu ambaye uko sehemu ya kipindi wewe?
Sasa kila mtu kwa jinsi ambavyo anaona, lakini kwanza niwaambie watu kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kama Dida, kwa sababu hata kama enza uhai wake alikuwa anafumua wote, unajua zile, yani alikuwa anafumua, unajua alikuwa namba moja mpaka anafariki, ndo mtangazaji wa kike namba moja ujue Tanzania kwa kusikilizwa, kwa mujibu wa ripoti ambazo zimetoka, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo ni kipawa, kipaji Mwenyezi Mungu ambacho amefanya nini, amempatia. Sasa watu wengi wanapenda kunani vile kwa sababu kuna kitu kinaitwa mabadiliko. Hakuna atakayetokea tena akawa kama Dida, hakuna ambaye atakuja kuchamba, ataweza kuchamba kama alivyokuwa anachamba marehemu. Manake marehemu alikuwa anachamba na anatoa kitu natural kutoka katika moyo wake. Umeshanifahamu vizuri kwa mimi ambavyo naelewa. Kwa hiyo hakuna wa kumfananisha naye. Kwa hiyo sasa watu ni vizuri watu wanafanya ile reference, labda pengine. Mimi kwa upande wangu hatotokea kama Dida. Ndio maana tunajitahidi kila mtu ajishape katika njia yake ya, kwa sababu marehemu tu alizaliwa hivyo, Mwenyezi Mungu kamuumba na ile talent. Marehemu alikuwa hata anaweza kuna sometime anaweza hata akapotea hata mwezi asitangaze au hata wiki moja, akiwasha tu mic basi mvuto wa tofauti kabisa upo. Kwa hiyo
Ulisikia ile nani? Nilimsikia Dr. Kumbuka alizungumza kwamba hata marehemu alikuwa anafahamu mimi na wakati anatoka ndo alikuwa namba 1. Alizungumza hicho kitu.
Kwamba
Kumbuka alisema yeye ndo namba moja, hata marehemu alikuwa analifahamu hilo.
yani nani namba moja?
Amezungumza juzi Dr. Kumbuka,
Namba moja kwenye nini?
mtangazaji, kwa maana vipindi vya mchana hivyo anafanya.
Ripoti zipo. Kwa upande wa wanaume ni Maulidi Kitenge, kwa upande wa wanawake alikuwepo Marehemu Dida.
Kumbuka kwenye ile anajaribu kuwasilisha ujumbe gani?
Dokta bwana wewe, dokta bwana, sinamjua bwana wewe. Mwache Mzalamu ule anapenda kuongea naye bwana. Kwa utangazaji gani?
Mwepesi sana.
Dokta atakuja kupiga makofi unajua. Ache bwana, sina nini. Sijui, lakini kwa sababu ripoti zipo za nani, lakini ripoti ilikuja mara ya mwisho Marehemu alikuwa anaongoza, yuko pia Maulidi Kitenge, yupo pia na dadangu nani Mina Ali pia naye ya. Kwa kutokana na categories za vipindi tofauti tofauti, Marehemu alikuwa of course ndo kitu alichokianzisha na ndo amekaa kwenye game still miaka 20, ndio maana kutoka kwa ni legend, unajua zile. Ndio maana wengi tumejifunza kazi kutokea kwake. Hata dokta pia akajifunza kutokea kwa marehemu, na mimi pia nimejifunza kutokea kwa marehemu, na inshallah lakini marehemu atabaki kuwa marehemu kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa kipaji chake, na dokta atabaki kuwa, na kila mtu apite unajua ile kila mtu afanye kazi zake ya. Dokta kumbuka ni mtangazaji mzuri, lakini mpaka marehemu nakufa sasa hamna. Sasa kwenye kategori ipi ya uchambaji ama ni nini? Sasa hatuamini kwenye uchambaji ama kwenye nini?
Yeah,